Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaishi katika zama za mchaka mchaka, tunaishi katika zama watu wapo tayari kuswali, lakini wengi wao hawana utayari kutenga muda kusikia maneno ya nani? Ya Allah. Zama za hatari sana. Tunaishi katika zama kila mtu mwalimu wa dini, wanafunzi hamna. Zama hizi za hatari, tunaishi katika zama wenye elimu wana mtihani wa kumiliki imani na wenye imani nao hawana nini? Hawana elimu. Yaani wote hawa wanapotea. Lakini tunaishi katika zama tunateswa na tatizo la makundi. Yaani kila watu wana watu wao wa kuwasikia. Mtu akiwa hatokani na kundi lao, huyo mtu atakusikiliza hana muda. Kumbe yawezekana kikasema kitu chenye maana sana, ila kwa sababu tumeshagubikwa na umakundi umakundi, tunateseka sana, tunapishana na madini. Zama za hatari, wenye elimu hawahitaji kufikishiwa, ila wao wanahitaji ndio wafanye nini? Wafikishe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud akasema nitaanzia wapi ikiwa kwako imeshuka? Akamwambia fa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, na mimi napenda vitu viseme na mwingine nisikie, lete vitu ni waidhi. Faqara'tu alayhi surati an-nisaa hatta balaghtu al-aya fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje mtume siku ya kiyama kila mtume atakuja kushuhudia umma wake, na wewe ujiandae kuja kuukuta umma wako ndio ule uliowaachia dini, ndio wale uliowaaga katika viwanja vya hija. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ndio wale uliowaachia dini. Itakuwaje siku ya kiyama ukija kuwakuta hao watu wako waliowaachia dini, uje uwaone walivyokutosa? Maneno haya kwake mazito, anapiga taswira, ndio hali ilivyo. Walioachiwa dini leo wamechagua kuwa washabiki wa mipira. La mtume angepewa fursa aje aone watu wanavyoteseka na mipira, asingeamini kama ndio umma huo walioachia kitabu. Wametupa kitabu, wanadandia ujinga wa makafiri duniani. La mtume angalikuja aone, alilizwa tu kwa kusomewa Qur'ani, angelia kiasi gani aje aone ndoa kila siku zinafungwa na zinavunjika, alafu watu hawajui majibu kwa nini ndoa zinawatesa. Naweza kulia kiasi gani? We have to think and think. Hasibu qabla an, yes, you have to evaluate yourself before going be evaluated by Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitathmini kabla ya kutathminiwa siku ya kiyama. Nawaomba, najua watu wamezoea mawaidha na wamewazoea mashekhe, ila kwa leo na kuomba, hebu punguza mazoea. Kama una elimu kubwa, tulia, unaweza ukaongeza kitu, kwa kuwa kanuni ya Qur'ani, kila penye mjuzi pana mjuzi. Hiyo aya tunaijua, wafauka kila penye msomi pana. Ama wewe unaweza ukajua jambo kwa njia hii, mwenzako akajua kwa njia, utoki bure, lazima utaongeza. Na kama elimu yako ndogo, pia ni fursa ya kufanya nini? Ya kuiongeza. Tunajifunza kwa hadithi hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mwalimu kwake Qur'ani nashuka, anamwambia mwanafunzi amfikishie. Leo wasomewa leo wapo tayari kusikiza wanafunzi? Yaani bado mna deni sana kwenye dini. Kwa naomba nisimame kama mwanafunzi na ndugu zangu walimu, hebu leo na nyinyi kidogo walimu mfikishiwe walimu.
Wakubwa wenye fani zote, balagha, nahau, sarfu, mantiki, naomba kidogo na nyie tuwafikishie. Kwani mnafikishiwa na nani nyie? Na nyie lazima mfikishiwe, au mnasemaje? Kwa hiyo tulia. Wewe tulia, tutaelewa vizuri maana maneno haya. Sasa hivi tuna kilio kikubwa. Watu wanalia kwenye ndoa. Dunia leo inateswa na mambo mangapi jamani? Matatu. Changamoto ya kwanza ya dunia ni uchumi. Watu wanalia kwenye uchumi, mambo hayaeleweki, pesa ngumu, gharama ya maisha ipo nini? Ipo juu, uchumi unayumbisha mpaka ndoa. Watu wengi leo ndoa zinayumba kwa sababu ya nini? Maelewano haya mnaona kwenye majumba yanazidi kuporomoka. Ukiangalia kila mtu anayesumbuana na mkewe kwa sababu ya nini? Hela una. Zamani ulikuwa na hela, sasa hivi choka mbaya. Sasa umuelewi, hela una. Unampanga mke aje kama mke kwenye ndoa, mwenzako anakuja kama ATM. Sasa ATM haitemi. Unatafuta mchawi. Wewe angalia wakati una hela, mke alikuheshimu hajakuheshimu? Walikuwa nakupiga busu hadi kwenye nyayo. Sasa napendwa. Sura yenyewe imepinda, unapendwa wapi? Mwenzio anaangalia nini? Hela. Kuna watu baada ya kupoteza uchumi na heshima kwenye majumba hamna. Dunia inateswa na uchumi, siendi huko mimi. Kilio cha pili, afya. Milipuko ya magonjwa. Kuna magonjwa ya kuambukiza na kuna magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Watu leo wanalia kuhusu magonjwa. Zamani pressure walikuwa wanaumwa watu wenye hela, kufikiria hela. Siku hizi pressure naumwa hadi lofa anafikiria mapembe. Pembe talipata pembe. Pressure pressure. Bwana, mnasemaje, kweli uongo? Huku wengine kansa ikiwamaliza. Huku wengine yani kila mmoja kisukari. Mnamkuta mtu alikuwa na afya nzuri, baada ya muda yote kaiisha, kumbe kisukari kimefanya nini? Kimemchukua. Haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza muda wowote yanatokea. Ukiwa na afya na kutosha useme alhamdulillahi rabbil, tumshukuru sana Allah kwa afya ndugu zangu. Lakini ukiondoa magonjwa hayo, leo kuna changamoto, watu wana vifo viko nje nje. Mara hivi Bukoba hujakaa sawa, Nungwi watu wamezama, au mnasema wengine wakaamini usafiri wa ndege wanaogopa maji, huko kwenye ndege yamedunguka kwenye maji. Yaani hakuna sehemu iliyokuwa salama. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru nani jamani? Allah. Kwa hivyo, lakini changamoto ya tatu inaliza watu duniani ni mahusiano, mapenzi. Wengi wameshiba mikwenzi. Yaani mapenzi bonge la gumzo, ajenda. Ndio maana hata wana muziki wote wanaotoka na singo za kuimba wanaimba kuhusu nini jamani? Mapenzi. Wewe utoke na singo utoe jembe jembe, visiki linachimba jembe, visiki linachimba, matuta linapanga. Utauza hiyo? Uzi. Watu wanataka madem, saka saka dem dem. Mapenzi. Mapenzi yanaliza, mapenzi yanaumiza. Mapenzi, wapo watu wamewatengenezea stress. Mapenzi, kuna watu wameharibu maisha yao, lakini kuna watu mapenzi yamewafanya wakose radhi za mama zao wazazi kwenye ndoa. Kuna watu mapenzi yamewasababisha kukata udugu. Nyumba nyingi, ndugu wa mke na ndugu wa mume, wanaoongoza kutawala nyumba nani? Ndugu wa mke, ndugu wa mume. Bwana, niulize hapa, nyinyi wenye nyumba hapa Zanzibar, majumbani mwenu wamejaa ndugu wa mke, ndugu wa mume. Mbona mnyoshi maneno? Kwa mke na nyinyi mmepigwa pini Makandogo kwisha. Bonge la livasi. Mapenzi. Sasa kwa nini ndoa zinatutesa wakati ndio starehe namba ngapi jamani? Jambo la kwanza, kitengo cha familia ndoa kina utapiamlo kwenye swala zima la uongozi. Kinaumwa utapiamlo kwenye uongozi. Yaani usimamizi wa nyumba, yawezekana waume wakapata wake, lakini asilimia kubwa ya wake majumbani hawana waume.
Na kuomba utulie. Tukimaliza darasa utasema wewe mume au magumashi. Maana mwisho nitaita hapa wanaume, utaona unastahili kuitika kama nikiita wanawake, utachagua zamu yako kwa kuitika. Punguza mazoea. Ndugu waumini, changamoto kubwa ya ndoa ni uongozi. Nyumba hazina usimamizi. Aliyepewa jukumu la kusimamia CV ya usimamizi hana. Darasa hili muhimu kwa ambaye hujaoa, ondoka na madini, na ambaye umeshaoa, muungwana akianguka asiangalie alipoangukia, bali angalie alipofanya nini, alipojikwaa. Mabwana, tumejikwaa, wallahi tumejikwaa. Ukikaa kwenye darasa ndio utaelewa. Punguza dharau na kujua kwingi, ongeza kitu, utoki bure hapa. Lakini tuna changamoto kwenye ndoa, wazazi. Wazazi wana nafasi kubwa ya kuzijenga nyumba za watoto zao kwenye ndoa ama kufanya nini? Kuzibomoa, haswa wazazi wa nani? Wa mke. Inaonekana ndoa nyingi asbabu za kusumbuana, wazazi wengi wa mke wanaingilia madaraka kwenye nyumba za nani jamani? Wanaume wengi hawana sauti, wamekuwa kama mapimbi tu kwenye nyumba. Unapelekwa tu mbele kiboko, nyuma kamba, unaenda tu. Na mengine mengine yapo huko mengi tu. Sasa leo nataka tuishi na jambo hilo moja. Ameni Imam ndo kalianzisha hapo na mimi naliendeza. Qala Allahu ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'dhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Sadaqa Allah. Allah anasema katika Qur'ani, nimewateueni wanaume muwe ndio viongozi, wasimamizi, wasemaji wa familia, ili dini hii ipate heshima kupitia taasisi ya nusu ya dini. Ni pale mwanamme atakapovaa viatu saizi yake. Husbands are the protectors of their wives. Likewise, husbands are the maintainers of their wives. In the household management, a husband is a guide, is a controller, you are a monitor. Katika taasisi ya familia, nusu ya dini, Allah ametuteua wanaume ndio tuwe wasimamizi wa wanawake, wasemaji na waangalizi. Kwa nini? Namna alivyotufadhilisha baadhi yetu kwa wengine. Kibiolojia wanaume tumeumbiwa kichocheo kinaitwa testosterone. Ni kichocheo maalum ndani ya mwili wa mwanamume, kinampa uwezo wa kufanya kazi ngumu na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Maumbile hayo hayapo kwa nani? Kwa wanawake. Tumepewa hayo ili tutoshe. Mbali ya hizo zingine, ubini watoto unaiteka kwetu sisi ni nani, lakini haswa kimaumbile, kufadhilishwa kwa baadhi yenu kwa wengine ni kupewa umbile linaloweza kufanya kazi ngumu, litoshe jukumu la kusimamia nini? Nyumba, kwa zile mali mnazowapa. Lakini ili mfaulu kwenye uongozi, Allah anajua kuna watu watafeli kwenye uongozi. Aina gani ya wanawake mnaohitaji kuwaongoza? Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi. Kutana na mke mwema mtiifu, anajistiri. Unahitaji mke mwema, safari yako ya uongozi ufike salama akhera. Qu anfusakum wa ahalikum, ili muokoe nafsi zenu ninyi na watu wenu muwaokoe.
Ili zoezi la uokoaji liwe jepesi, lirahisisheni zoezi la uokoaji. Enyi waokoaji, unahitaji anayeokolewa lazima awe mwema. Ninyi wanaume mnapokwenda kwenye ndoa, mtambue kwamba mna wajibu wa kubeba maisha ya dada zenu, ndugu zenu, ninyi mawalii. Ndio maana sheria ya dini ikitokea baba amefariki, mwanamume unarithi mafungu mangapi? Dada fungu hilo. Kwa nini uzidi? Maana yake unaandaliwa kubeba majukumu, lakini bado inaweza ikatokezea baba akafariki, cha kurithiwa hana still, ama bado majukumu ya dada yapo wapi? Kwako. Hebu tuulizane hapa Masjidi Swahaba, kwa namna ya maisha yetu yanavyoenda kwenye majumba, ikitokea dada amefiwa ama ameachwa, wakati huo baba na mama hawapo, haki ya dada na wanawe arudi wapi? Arudi wapi? Tunaweza tukampokea dada na kikosi cha wanawe watatu wanne, mume wake kafa, nyumba zetu zinaweza kusapoti kupokea madada zetu? Bado tuna bonge la deni kwenye dini. Unahitaji mke mwema akuunganishe wewe na ndugu zako, lakini unahitaji mke mwema akusaidie na wewe upate radhi za nani? Za wazazi wako, ili mfike salama akhera. Zoezi la uokoaji liwe jepesi. Mnahitaji wake wema. Ndoa zenu ziwe sababu ya kuunganisheni na ndugu zenu wa damu. Ndoa zenu ziwe sababu ya ninyi kupata radhi za nani? Za wazazi wenu. Hivi ninavyofunguka, kila mmoja aangalie ndoa yake ina miamala mizuri na ndugu zake. Ndoa yako ina miamala mizuri na wazazi wako. Lakini jambo la pili, qanitatu, ili uongozi wenu mfike salama akhera, zoezi la uokoaji liwe jepesi. Mnahitaji wake ambao kwao mtakuwa na nguvu ya ushawishi. Anayeitwa mme kwenye ndoa ni yule mwenye power ya kiuongozi, akimwamrisha mke jambo lolote la kheri, kauli ya mke sami'na. Yani wewe ukitaka kujipima mimi mwanamume au demu kwenye ndoa, kipimo hiki hapa. Kama una uwezo kumwambia mke hijabu avae, anavaa. Darasani anaenda, swala tano anaswali. Wewe wakiitwa wanaume, wallahi itika kwa sauti hey! Ila kama kuswali kwako mke kakupiga pini, hijabu kakugomea, swala kagoma, darasani haendi, ukimzuia hivi anatoka. Wewe katika wanaume haupo, subiri tu akiitwa wanawake, sema hey! Wanaume mpo. Ndugu katika imani. Kwa hivyo ili usafiri salama, zoezi la uokoaji, zoezi la uokoaji kwenye ndoa, ewe mwanamume kiongozi, unahitaji mke mtiifu. Je, tunao hao wanawake? Lakini jambo la tatu ni hafidhatu lilghaibi bima, awe na desturi mke afikie kilele cha kujistiri. Asivae hijabu kwa sababu upo, avae hijabu kwa sababu ni amri ya nani? Afike kiwango hicho mke. Wakiitwa wanaume wewe itika. Mke ajistiri na awe mwaminifu, mwili wake auvishe stara, asiziniwe. Uaminifu huo uonekane hata kwenye nini jamani? Kwenye pesa. Akifua nguo yako, akikuta pesa akuwekee mezani. Kama atachapua kidogo, labda 1000, chumvi kimepungua, lakini zingine anafanya nini? Anakuwekea. Mabwana hao nyie mnao? Maana msikiti mmoja huwa nairudia hii na narudia tena. Mmoja akaniambia, mimi Sheikh Dimoso nimetoboa na bonge la raha. Hebu tuambie wewe. Anasema mimi mke wangu mwema na bahati, juzi nisahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Kufika sokoni nikampigia mke wangu, nimesahau wewe. Akamwambia naam, mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 30. Mimi anamwambia mbona 50? Anamwambia umehesabu vibaya. Ningekuwa mwizi 100 hata hizo ungezisikia. Yaani nimeziona hela afu eti anajifanya mwaminifu.
Yaani huyu jamaa anafurahia mke wake mwema akampiga ngapi? Hanyi wenzangu hapa mnapigwa ngapi? Kuna mwanamke mmoja nilipotoa mwadhara akamwambia, yani she, mimi ni funguo ya mume nikutela. Hiyo ndio sadaka ya kufua nguo yake, usirudishi ngo. Nikamwambia kibaka mkubwa wewe. Kibaka hapo hapo. Huku nyinyi hata mkitest kawekeni 10,000 10,000 kwenye kanzu, najua mtazipata, si ndivyo hivyo? Nyinyi si makandogo Zanzibar. Huku nyinyi si mna dini? Aya, tuendelee. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an, kila mmoja wenu ni mchunga kwa nafasi yake, na kila tuliyempa jukumu la uchunga kwa uzito na thamani ya huo uchunga huo tumeiandaa siku ya Kiyama ili kuwauliza wale tuliwateua katika nafasi zao. Sasa kila anayejijua ni mchunga aandae ripoti itakayosoma siku ya nini? Ya Kiyama. Wa kwanza maimamu, fal imamu ra'i wa huwa mas'ulun an, maimamu wajiandae wakatoe ripoti walivyosimamia Uislamu. Mtume akuondoka duniani kaacha Uislamu nguzo ngapi? Tano. Kaacha shahada iko nini? Vizuri. Swala tano ziko, mfumo wa uchumi wa zaka uko nini? Swaumu ipo, hija ipo nini? Ndo katumia jukwaa la hija kwamba kazi waliopewa imefanya nini? Imekamilika. Maimamu nao wajiandae kuwasilisha ripoti siku ya Kiyama itakayosomwa walivyosimamia Uislamu walioacha Mtume. Lakini wa pili, wa rajulu rai, mwanamume naye ajiandae kutoa ripoti siku ya Kiyama itakayosomwa siku na mke amehama kutoka kwao yeye na dini yake kahamia kwako. Kuanzia siku hiyo uchunga wote wa mke umehama kwa baba, unahamia kwa nani? Kuanzia siku hiyo ole wako, dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Wewe ni mshtakiwa siku ya Kiyama. Kimbieni mawaidha, jifanyeni mna elimu sana, alafu majumba majumbani dini hamna. Ole wako, ole wako, mke aje awe tayari kuswala kwako. Unaswali magharibi saizi, lakini mkeo afanye nini jamani? Haswali hata ulizwa baba yake kiyama wala mama yake. Ole wenu mkose elimu ya uongozi mkabakia mnaswali misikitini kama wabunge. Maana leo wanaume wengi wanaswali kama wabunge, yaani nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo, anakuja kuwakilisha jimbo. Allahu Akbar! Wabunge, wewe sio mbunge. Nyi punguzeni kutuzoea mashehe, nyi punguzeni, mezeni madini haya. Baba mnanisoma? Ole wako, nyumba ipoteze ratiba ya dini, alafu ratiba ya masizo ni mawakala wa ibilisi wanapata nafasi katika uamili wako. Misizo inapata nafasi, miziki inapiga, alafu huna sauti, umepigwa pini. Siku ya Kiyama utakwenda kujieleza wewe. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura iqra kitabak iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Angaika tu kwenye vijiwe, mipira, alafu ndani huna hata ratiba ya dini. Siku ya Kiyama utafunuliwa faili lako itakaposomwa, uliyepewa nafasi ya kuwa kiongozi, zinajaa taarifa za mipira vijiweni, lakini vikao vya dini nyumbani kwako hamna. Jiandae kusimama siku ya Kiyama. Enyi marehemu watarajiwa, enyi watuhumiwa wenzangu wa siku ya nini? Ya Kiyama, tujiandae. Kwa hivyo jukumu la uchunga ni zito, limetengewa siku ya nini? Ya Kiyama. Hivi kama tungelijua haya, tungeweza kupata muda wa kwenda kwenye mipira, tungepata muda kukaa vijiweni, wakati nyumbani dini hamna, hakuna ratiba ya dini kwenye majumba. Mabwana, tungeweza? Tungeweza?
Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, mnafeli nyie, sivyo hivyo mnavyoenda. Mmeamua kuizoea dini nyie. Lau mngejua mtakufa na mtakuja mahakamani mje muulizwe kuhusu mlivyosimamia uchunga, msingechezea dini nyie, msingethubutu kuleta mazoea kwenye dini nyie. Lakini kwa kuwa yakini haipo, mmebakia na Uislamu wa kanzu na ndevu, lakini moyoni Uislamu. Ndio maana mpo tayari kukimbia vikao vya dini mwende kwenye mipira. Haya, wabara wao dini hawana, kwa baadhi ya watu wanavyotazama. Na nyinyi wenzetu Zanzibar vipi? Huko nyinyi nahau balagha mko vizuri, mbona na nyinyi mmekuwa shamba wa mipira baadhi yenu? Jamani, mishamba ya mpira huko ipo haipo? Ipo haipo? Ha, na nyinyi vipi? Mnakula ganja au ndio mmeamua kuizoea dini? Haya, twendeni ndugu katika imani. Sasa uwezi kupewa jukumu zito la kiuongozi. Shati ili uwe kiongozi mambo mangapi jamani? Manne. Mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni lazima uwe na sifa za kuwa kiongozi. Huwezi kupewa jukumu wakati sifa la jukumu hilo huna. Huwezi kubebeshwa jukumu wakati jukumu halikutoshi. Kwa hiyo ili uwe kiongozi lazima uwe na sifa zinazoonyesha wewe unastahili kuwa. Bahati mbaya wanaume wengi ama watu wengi waliochukua uongozi, uwe wa dini, uwe uongozi kwenye ndoa, inaonekana sifa za kuwa viongozi hawana. Tulia vizuri leo utaongeza kitu, sema inshallah. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huwezi kuwa kiongozi wakati elimu ya uongozi bwana, unaweza ukapewa jukumu alafu huna maarifa. Sasa leo 90% za watu wanaoitwa viongozi elimu ya uongozi hawana. Labda nyinyi Zanzibar mnayo, nikifunguka mtajibu mnayo au na nyinyi magumashi mmo. Jambo la tatu, huwezi kuwa kiongozi ikiwa humjui unaye muongoza. Hivi dereva mzuri bila kujua chombo atakuwa dereva wewe? Chombo ukijue. Jambo la mwisho, huwezi kuwa kiongozi mpaka uwe na taaluma ya kutatua migogoro ili maisha ya ndoa yafanye nini? Yaendelee. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhu, na wale wanawake mnaowaona wanawasumbua kwenye uongozi, ninyi wanaume viongozi mmepewa miundombinu mingapi? Minne. Wa kwanza, wapeni mawaidha, waingizieni dini. Brother, nilikuwa naomba ukae vile uniangalie hivi. Mmenisoma ndugu zanguni eh? Kiongozi uwe na uwezo wa kutatua migogoro. Kwanza muingizie mke dini. Hamuwezi kuwaongoza wanawake hatua ya kwanza ikiwa wanawake wao hawana nini? Hawana dini. Lazima mtafeli. Hayo malama yenu wanawake hawaeleweki. Siku hizi hawaeleweki, ndio lazima kuwa mtihani Zanzibar. Olewa mtu leo kesho aachwa. Akupiga mahari ndefu alafu kwenye ndoa hakai. Wallahi yauma itauma sana. Na bado ikishindikana hii, baada ya na mbinu nyingi za kuingiza dini na saha kwa mbinu mbalimbali, bado mkisoma chenga, basi waamini nini jamani? Tanda. Msiende hatua ya pili kabla ya ngapi? Ya kwanza. Ikishindikana hiyo, wapigeni pigo, badilisheni lugha, pigo dogo, vijikofi vidogo vidogo, sio kumlukia kichwa, samasoti, bonge ateke, mimi nabonda tu. Hapana. Na ujue makosa kumpigia na kiwango cha nini cha kumpiga, usomeshwe darasani. Ikishindikana hapo ndio muite mjumbe kutoka huku mmoja na huku, mkae chini mfanye nini, mliongee. Sasa baada ya kusema hayo, turudi kwenye keyboard pale. Ili uweze kuwa kiongozi, tumesema mambo mangapi jamani? La kwanza, uwe na sifa ya kuwa kiongozi. Hatutapata tabu, tunarudi katika makablasha ya kiwahai. Allah mwenyewe mambo haya anayathibitisha.
Yote mambo manne yana dalili. Jambo la kwanza, anayetakiwa awe kiongozi lazima awe na sifa. Ili tuelewe, twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad. Allah amemteua mtume aje asimamie umma, lakini kabla ya kumpa kazi ya kusimamia umma alianza kwanza kumwandaa. A leader shouldn't emerge from nowhere. A leader must emerge from somewhere. Kiongozi hawezi kuibuka kusikojulikana. Kiongozi lazima afanye nini? Aandaliwe. Allah anamwandaa mtume wake kwa jukumu zito la kuja kusimamia umma. Anatutaka turudi darasani tuzingatie kanuni, vigezo na masharti vizingatiwe. Hii dini imeshiba. Ma farratna minal kitabi fi shay'in. Allah anasema hatujaacha kitu kwenye kitabu. Mkiona nyinyi mambo yanawachanganya mjue tatizo nyie, sio dini. Dini imeshiba. Kaeni, tengeni muda, tafuteni maarifa. Kwa nini ndoa zinatutesa? Pointi ya kwanza, tumeyumba kwenye uongozi. Wanaume tunahangaika kulaumu matokeo, tunakosa kuangalia nini chanzo. Muungwana aende kwenye chanzo. Mtakausha mtahangaika kunyosha kivuli uliopinda ni mti. Kivuli tu kila akinyoki, hawaeleweki wanawake. Tutateseka sana. Ndugu waumini, pointi ya kwanza, kiongozi lazima awe na sifa. Allah anamwandaa mtume, anamtengenezea CV kabla ya kumpa jukumu zito la kusimamia umma. Naam, twende hatua ya kwanza. Mtume swalla sallam akiwa tumboni mwa mama yake miezi mingapi? 6. Baba anafariki dunia, anaanza kuonyesha uyatima akiwa bado tumboni mwa nani? Mwa mama. Kwa nini? Kuna jukumu zito la kuja kusimamia umma, kutakuwa na kundi la watoto mayatima. Anaanza kuonyeshwa yeye uyatima ili aje apate moyo na sikio la kuwahurumia nani? Mayatima. Zoezi la kumuingizia uyatima ni kumtilia upole. Nyinyi kuna yatima mtemi? Yatima anakuwa mtemi? Yatima lazima awe mpole. Yatima anaingiziwa upole. Ni tunu moja muhimu sana kwenye uongozi inahitajika. Lakini ukiondoa hapo, alipozaliwa mama kukaa muda, mama naye amefanya nini? Amefariki. Allah akatia mapenzi kwenye moyo wa babu mtu mzee Abdul Muttalib. Baada ya babu kubeba jukumu la kumlea Mtume za sallam alipofariki, Allah akajaza mapenzi kwenye moyo wa baba mdogo anaitwa Abu Talib. Hii ndio silsila ya malezi ya Bwana Mtume Muhammad. Alipoanza kazi ya dawa anakumbushwa, alam yajidika yatima. Hivi unakumbuka hatukukuta yatima tukakuhifadhi? That was a program tulikuwa tunakuandaa wewe. Yale alikuwa ni maandalizi, anakumbushwa tulikuwa tunakuandaa tukakuhifadhi. Kanuni ya yatima anatakiwa ahifadhiwe, ile ndio kanuni unatakiwa uishi nayo, na wewe wafanyie hivyo hivyo mayatima kama tulivyokufanyia wewe. Kiongozi, beba ajenda ya dini, utaongoza. Kuna tabaka la mayatima uwasikie, sio mafungulie vituo mnawapigia hela alafu wao wenyewe hela wafanye nini? Hawapati, uhuni tu. Haki ya yatima alelewe na familia. Tumesoma kwenye silsila, kaanza babu mtu, alivyoondoka babu mtu akaja baba. Hapa kuna kituo cha yatima, hapa kuna kituo cha yatima. Mtume sallam anakumbushwa, lakini akiwa anacheza na watoto wenzake walimjia malaika wakamchukua wakapotea naye kusikojulikana, kusiko na watu wasiojulikana. Kule kukafanyika alam nashrah laka, kenda kufanyiwa upasuaji. Ajenda ya kumpasua ni ule moyo kufanya nini? Kusafisha, kutoa jazba, hasira. Kwa nini? Kuna jukumu la kuja kulea umma. Unaandaliwa moyo uje ubebe maudhi na kero za nani? Za umma. Uongozi sio kazi mchezo. Au nyinyi mnasemaje mabwana? Watu wanakera. Watu wanaweza wakakutangaza vibaya, kumbe wala sio kweli. Inawezekana kuna mchango hapo msikiti, tunataka huduma msikiti, tunatakiwa tupate 300,000 4,000, wala kidogo mambo yaende. Basi watu wakatoa shilingi 60,000 70,000, kesho wanarudia tena mchango, unamsikia mtu hamna, zilitimia zile wamepiga.
Afu wanasema hivyo atakutoa mchango ile bonge la muhasibu. Wahasibu wapo wapo. Sasa kiongozi uwe na moyo, ukishasikia hivyo usiwaambie mnaniambia napiga, napiga kweli sasa. Utachemka. Wewe waambie jamani sijapiga. Anaandaliwa huyo aje abebe kero za watu. Hivi watu wanaokera wapo wapo msikitini. Anaandaliwa. Angalia alipoenda Taif. Alidhani akaenda ujombani kidogo labda atapata support. Ndivyo sivyo? Lakini walituma vijana wakampopoa mawe ya kutosha. Zaid ibn Harith akawa anafanya nini? Anamuhamiami. Wakafika mahala mtume kafloti, damu zinamwagika. Allah akamtuma malaika, nenda kamuulize mja wangu anataka nini afanyiwe. Malaika anamwambia mimi nimetumwa na Allah, ni kikosi jeshi la mtu mmoja. Mimi nina uwezo, Allah kanipa, naweza nikagonganisha vilima viwili afu watu wote wakaisha kwa mara moja. Sema niwamalize. Usiwamalize. Mimi nawaombea dua tu, uende migongoni mwao watazaa kizazi. Mabwana nyinyi mnasemaje hizi busara za kibinadamu za kiwahai? Okay, mimi na nyie mtu akubonde afu upewe ofa, tuwafanye nini? Si unarukia miguu miwili. Huyu kaandaliwa. Kiongozi lazima afanye nini? Aandaliwe. Tunaambiwa tena, sijajua msije mkaniambia dalili wapi, ila na mimi nasikiaga kwamba alipoanza kazi ya utume inasemekana kuna siku moja kuna bedui mmoja alikuja kukojoa wapi jamani? Msikitini. Wakataka wampige, maswahaba yakafanya nini? Akawazuia. Kwa nini kawazuia? Yule ni kafiri, hajui utohara wa nini wa msikiti. Moja. Mbili, yule tayari ameshavua nguo anamwagia mchicha. Kitendo cha kumpiga mtamsababisha mnamdhalilisha. Huyu kama ni binadamu anastahili heshima yake. Lakini jambo la tatu, busara ya hali ya juu, ile najisi mkimpiga itafanya nini? Itasambaa. Busara bora aharibu sehemu hiyo. Haya, tuulizane mimi na nyie, aje mtu akojoe pale, tutakuwa na subira kusikiza mtu hapo? Bonge la bamba si. Busara itajulikana baadaye huko. Huwa Rasulu Muhammad sallallahu alayhi, anaandaliwa aje abebe majukumu ya kubeba umma. Kiongozi lazima aandaliwe. Anasemaje huko Allah? Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhwa ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Lau Muhammadi, kutokana na rehema za Mola wako umefanywa kuwa mpole. Lau ungekuwa mkali na moyo mgumu, watu wangefanya nini? Wangekukimbia. Lakini wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumekupeleka wewe ni mkombozi wa walimwengu, sio lil mu'minina. Sikizeni vizuri hapo, lil alamina, pamoja hapo na bedui huyo lil alamin, na wale watu walimpiga mawe Taifu. Muhammad lil kaandaliwa, hajaandaliwa huyu. Mwaka anaendelea kukua, akaingizwa kitu muhimu mno, watu wakaanza kumuita huko aswadiqu, msema kweli. Kiongozi lazima uwe mkweli. Leo kinachotesa baadhi ya viongozi sio kwa nini utasimamia msikiti uende ukawa na maduka, msikiti ukawa na miradi, basi namna mnavyokusanya pesa muwe tayari pia kutoa ripoti ya mapato na nini na matumizi. Sio kwenye michango mnahamasisha tupeni ripoti, hamna. Wewe unajua hela hizi, msitutishe. Ja, mnanielewa waumini? Kiongozi akiwa mwaminifu mkweli, watu watamwamini. Angalia ukweli wake, watu walianza kuweka pesa kwake, alikuwa kama benki. Na mtu akitaka pesa yake muda huo anafanya nini? Anaipata. Mpaka wanamuita huko, mkweli mwaminifu Muhammad, kweli. Hata siku anahama kutoka Maka kwenda Madina, alimwacha Sayyidina Ali agawe amana za nani? Hivi watu wa sasa hivi kitokezea kuna mtiti wa vita na ana miele ya watu anabakiza hapo. Tuambia simliona pata shika lile wamekula. Lakini huyu ni asadiqu al-amin, msema kweli, mwaminifu. Uaminifu ndio umekuja kumbeba alipopewa Ajira na Bi Khadija kwenda Sham kupeleka bidhaa, akaleta faida kubwa. Faida ile haijawahi kupatikana maisha yake yote. Kasema da, nimemuelewa. CV ya uaminifu ndio imemfanya Muhammad auzike kwa nani? Kwa Bi Khadija. Kiongozi lazima awe na CV. Uibuki tu kusikojulikana. Uislamu gani huo? Someni kitabu vizuri mkielewe, msiimbe. Rabbi zidna ilma warzuqna. Elimu unaweza ukawa nayo lakini ufahamu hamna. Allah atupe na ufahamu. Au mnasemaje mabwana? Tukifahamu kitabu sio kukiimba. Lakini mwaka wa 25 Allah anamuunganisha na mwanamke mke mwenye miela. Binani jamani? Bi Khadija. Mwanamume ana miaka 25, mke ana miaka mingapi? Ili kulinda CV ya huyu kiongozi, Allah anamlengesha kwa mke mtu mzima. Watu wazima wanalea, au nyinyi mnasemaje mabwana? Kwa sababu kama ushamba wote, ujinga wote ameshafanyaje? Yaani huyu ana bonge la experience ya ndoa. Alafu mwanamke mwenyewe bahati nzuri alishaolewa ndoa ya ngapi jamani? Kwa Muhammad sio ndoa ya kwanza. Mmenielewa vizuri? Tayari ana maujuzi ya ndoa, huyu ndo anaweza kulea. Mbele kuna misukosuko, anatakiwa apatikane mke mwenye busara, asisumbue, ili Muhammad akitaka kuunga bando apewe tu vocha kwa nguo aunge, sio mara kidogo mimi na mambo yangu. Hamna. Sikatokezea akasumbuliwa ndani, baadaye akatafuta docho, akija kuanza kuambia watu wala takarabu zina, watakuja kumwambia mbona mwenyewe ulikuwa unagonga. Huu mlango ulifungwa, kapewa mke mtu mzima asimsumbue. Wanawake watu wazima wanalea walei? Wanalea. Hata yeye alipokuwa mtu mzima naye alipewa jukumu la kumlea nani? Aisha. Yeye kalelewa na Bi Khadija, na yeye akiwa mtu mzima kamlea nani? Watu wazima wanalea walei. Huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mke yule mtu mzima mwaka anaenda pangoni mwaka 40 anapeleka chakula. Hivi angepewa mke mtoto anapotea pangoni mwezi siku 40, wanawake watoto embe sindano chuchu kifuu, angeelewa? Ha, ukale pangoni mimi nilale peke yangu, mimi sikubali. Ha, kama vipi na mimi nitaungwa bando huko. Angemchemsha kichwa. Kapewa mke mtu mzima mwenye busara ili amtunzie CV. Jukumu la utume linakuja ni zito, linataka mke mwenye busara asije akapata masumbufu ya makafiri na masumbufu ya mke wapi? Ndani ya nyumba. Jamaa tunaelewana? Mwaka wa 40 anaambiwa nenda pangoni. Kule pangoni iqraa bismi rabbika, soma kwa jina la nani? Huwezi kuwa kiongozi kama una nini? Elimu. Na elimu yenyewe ya kumjua Allah, kwa sababu anatumwa kazi na nani? Amjue wewe anayemtuma kazi vizuri. Man huwa Allah, Allahul Khaliqu, muumba. Allahu Razaqu, ndio anayetoa nini? Riziki. Sio akili zenu zinawapeni riziki. Allahu almumitu, ndio mfishaji. Aljamiu, atatufufua, atatukusanya siku ya nini? Ya kiyama. Alhakam, alaysa Allahu biahkamil. Tutasimama katika mahakama. Hivi ukishamjua Allah utakuwa na muda wa kucheza duniani? Utakuwa na muda wa kuhangaika na mipira? Unabeba ajenda zisizokuwa zako, unajitesa. Badala ya kuacha moyo ubebe ladha ya dini, unabeba ladha ya takataka. Ladha zinakutoa msikitini, zinakupeleka kijiweni. Wewe una akili wewe? Inafungwa maniu unasikitika kweli kweli, tumepigwa Ulaya. Wewe una akili utabange wewe? Kufungwa kwa maniu kuna kusaidia nini sasa wewe? Kwanza huyo Ronaldo hata jina lako hakujui, hata mkono huwezi kumshika, unateseka. Da, alo inauma. Da, tumepigwa mwanangu. Unamwangalia kama mvuta bange. Aya, ndani imeshabikia mpira ipo haipo? Wewe bwana amka hapo kenge wewe. Chezea dini wewe. Uliletwa ushabikie mipira wewe. Dini na changamoto ngapi dini? Eti mnapata muda wa kwenda kuangalia mipira nyie kweli? Hivi nyinyi mnajitambua kweli nyie? Mmetoa shahada nyie kweli nyie? Haya, chezeni tu. Falyadhaku qalila walyabku. Chezeni dini ila mtalie siku ya kiyama. Allah tuepushe na unyonge huo jamani. Kama ulikuwa hujaambiwa ndo leo tunamalizana hapa, tuseme inshallah. Wewe bwana itikia hapo. Timaweza gani hapo? Maweza ndo haya.
Lakini anaambiwa qumil laila illa, amka usiku. Kazi ya kufanya dawa inatakiwa lazima utake sana msaada wa nani? Wa Allah. Wama alaina illa albalaghul, kazi yetu sisi ni kufikisha. Muongozaji ni nani jamani? Kwa hiyo taka sana msaada kwa Allah. Amka usiku, warattilil qur'ana, yasome vizuri maagizo ya Mola wako, usije ukaya walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bil yamin, ukiharibu maagizo yetu tutakukamata kwa mkono wa kulia, tena tutakukata. Thumma laqata'na minhu, tutakata shingo yako. Haya maneno mepesi haya. Alafu ambiwa sasa nenda kaanze kazi. Bunyal islamu ala, Uislamu juu ya nguzo ngapi? Kiongozi anacholewa ramani ya uongozi, kaanze hapa umalizie hapa. Kaanze na tauhidi, jiwe la msingi, miaka 10 na ngapi? Wanijue mimi Mola ni nani na wewe wakujue. Alafu ndio utakuja na ibada ya swala, zaka, saumu na hija. Hizo hazitafanikiwa mpaka kwanza jiwe la msingi likae vizuri, tauhidi. Ndio kenda kwanza kazi. Baada ya kusema haya, Mtume kaanza na tauhidi miaka 13, kaja kumalizia na hija, anatangaza dini imefanya nini? Imekamilika. Kiongozi kafanikiwa hajafanikiwa? Aliandaliwa operation uyatima upole, operation kaingiziwa busara, kuweka pesa za watu kaingiziwa uaminifu. Lakini kuoa mke mtu mzima katengenezewa CV ya kuchukua mazoezi. Huwezi kwenda kuongoza taasisi kubwa kama uzoefu wa uongozi huna. Kaanza kupewa kwanza aanze kuongoza nyumba. Mabwana, hamna uongozi mgumu kama kumuongoza mke ndani. Au nyinyi mnasemaje? Mke unaweza ukarudi sometimes yes, sometimes ya kuchenchia mpaka unashangaa. Unarudi ghafla, wewe mbona unabadilika, nipake rangi. Mbona sura umeikunja, nataka kuiweka kwenye begi. Mpaka unashangaa, ndio amekuwa haya tena. Inabidi uwe mpole. Mabwana, mnasemaje? Mnayaona ameoni kwenye majumba? Hapa nyi Zanzibar, kwa sababu nyi makandogo hamna tatizo la uongozi. Nyi wanawake hawasumbui, labda si bala. Bwana, au na nyinyi mmepigwa pini. Haya, tuendelee. Baada ya kusema hayo, namalizia muadhara wangu, naleta mifano mingapi jamani? Miwili tu. Watilkal amthalu nadribuha la'allahum yatafakkaru. Si ndivyo hivyo? Kanuni ya Allah anasema huwa tunafundisha kutumia mifano ili watu waelewe. Kwa hiyo kwa kanuni hiyo hiyo na mimi kama mwalimu nafundisha somo hili kutumia nini? Mifano. Kwa mifano hii inatosha kuyatibia makundi mangapi? Matatu. Kwa mifano hii naomba mjiandae ambao hamjaoa, nufaikeni na mifano hii. Tutakuwa tayari inshallah. Kwa mifano hii ndugu zangu ambao mmeoa, muungwana akianguka siangalie alipoangukia, aangalie alipofanya nini, alipojikwaa. Kwa mifano hii ni tiba tosha kwa kundi la tatu, watu ambao walishaingia kwenye ndoa sasa wameacha, wameungana na wasela, wanakunja ngumi kama vibaka, badala ya kukunja mtu wanajikunja wenyewe. Haya, mfano wa kwanza ni mme na mkewe waliyefanikiwa kwenye maisha ya ndoa, na mfano wa pili ni mme na mkewe waliofanya nini? Waliofeli. Hebu isikilize mifano hii, alafu naomba kwa uliooa iangalie ndoa yako katika mifano hii. Sema inshallah. Usipoelewa hapo utaelewa kaburini. Mfano wa kwanza ni bwana A anaenda kwenye ndoa. Bwana A anaijua jamii ikienda kwenye ndoa, watu wengi wakienda kwenye ndoa wakitimiza mambo matatu wanadhani wanastahili kuitwa bwana harusi. Watu wengi walivyo, sijajua nyinyi Zanzibar huko. Yaani ukimsikia mtu anatangaza naoa, mmoja ameshabale, maanake anatoa risasi. Sawa jamani? Mbili, naoa, ana geto tayari. Yaani ana chumba ama ana nyumba pa kumlaza mke anapo. Tatu, naoa kwa sababu asbabu ya kutafuta riziki. Kwa hiyo ndio wengi wanadhani mambo matatu hayo yanamtosha mtu kuitwa bwana harusi. Kidume hiki kaongeza tena mangapi? Matatu. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Akiwajieni mtu kwa ajili ya kumuoza, haijatajwa nyumba wala nini hapa, nimeeleweka vizuri eh? Ila imetajwa dini yake na nini na tabia. Kidume kimetengeneza vizuri dini yake na tabia yake. Lakini jambo la tatu, akasoma elimu ya uongozi, namna ya kumuongoza nani. Kaongeza mangapi huyu? Hivi vinavyofunguka kila mtu aseme kwenye moyo wake, haya yalikaa sawa kwako, usilalamike wanawake hawaeleweki, sio wanawake hawaeleweki. Wewe unaeleweka wewe? Wewe unaeleweka wewe? Kidume kimetengeneza dini. Mwanamume mwenye dini anagawa muda wake maeneo mangapi jamani? Kwanza ibada ya swala, afanye masiara. Wa amuru ahlaka biswala wastabiru, waamrisha toko kuswali na wewe mwenyewe ukiwa nini? Namba moja. Kidume kimeheshimu ibada ya swala. Jambo la pili, fa idha qudiyati salatu fantashiru, mkimaliza kukusanya nguvu ya imani mkakusanya nguvu ya uchumi, mwende mkatafute pesa ili wanawake wawaheshimu kwenye majumba, muwalishe. Mkigeuza kanuni mkianza kulishwa hamtaheshimiwa ng'o. Mabwana, labda kidogo niulize hapa, mnalisha mnalishwa? Mabwana, nawaulizeni, mbona midomo sasa inanyamaza? Mnalishwa mnalisha? Mbona mmoja pale kama umepigwa gazi? Maweza gani hayo? Kumbe linalishwa. Ndio maana uheshimiwi nyumbani. Mnatafuta sababu mwanamke hata asikishe. Sasa wewe hela huna, chakula umpi. Sinabidi akahangaike, atakuheshimu hapo? Utamzuia usitoke, natoka. Watoto watakula nini hapa? Ameshakwambia hapa. Alafu umenyamaza, meno huna. Yaani wanaume wengi wamekuwa kama simba. Simba kafa mdomo wazi, hata panya akipita anamwagia kojo tu. Ndugu katika imani, kidume kimetengeneza vizuri, kinatafuta pesa kilishe ndani. Lakini cha tatu, anatenga muda wa wasoa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Anatenga muda kukaa na familia, kujadili vipaumbele vya nini vya familia, kujadili namna ya kufika salama akhera, kujadili changamoto wanazopitia katika imani warekebishe. Ikitokezea mume akafa, aache familia iko vizuri. Hii ndio nyumba ya Kiislamu, mwanamume mwenye dini. Haya mabwana, nyinyi mnasemaje? Tunatenga muda kwa ajili ya wake zetu? Tunatenga muda, ila muda wa kwenda kuangalia mipira ndio tulivyoambiwa kwenye dini hivi. Sheria ya dini inasema mwanamume hutakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Haya, wangapi tunakwenda nje ya nyumba baada ya swala isha hali ya kuwa hatuna dharura? Mpira nyinyi dharura? Leo mpaka Zanzibar watu mmehifadhi Qur'ani, mnajua nao, lakini miongoni mwenu mmekuwa wajinga kwenda kwenye mipira, mnakula bange au mmeamua kuizoea Qur'ani? Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume anatuambia siku ya kiyama, watu wangu wamekiama kitabu, wamehifadhi nahau balagha, lakini hawaishi na Qur'ani, wanakwenda kuangalia mipira, hawana sura na wake zao majumbani. Imewakosea nini Qur'ani Waislamu? Tunaisoma lakini hatunayo kwenye maisha. Enyi marehemu watarajiwa, kidume kimetengeneza tabia. Waqulu qawlan sadida, katengeneza tabia, ukweli safi kabisa. Lakini jambo la tatu, kasoma elimu ya uongozi, kasomeshwa hatua za kumuongoza mke. Samaki mkunje angali, mke akija kwenye mikono yako, ile anaingia mke kwenye ndoa, siku ya kwanza unatakiwa ufanye nini? Kidume kimesomeshwa. Sikizeni sasa safari haya, mambo matatu. Kwa hiyo huyu aliyekwenda kwenye ndoa ana mambo mangapi? Sita. Jamaa, mnanielewa? Ana mambo mangapi? La kwanza ameshapevuka. La pili anapakumlaza nani? Mke. La tatu ana sababu ya nini? Lakini nne, karekebisha vizuri nini? Dini yake. Tano, katengeneza vizuri tabia zake. Kama ulikuwa munimuni kabla ya ndoa, koma. Ndoa inataka mtu mstaarabu. Kama ulikuwa na tabia matusi matusi, ueleweke, koma, tengeneza tabia.
Inna min ahabbikum ilayya ahsanukum akhlaqa, anaye mtu mbora anayependeza kwangu mimi mtume wenu ni mtu mwenye tabia nini? Nzuri. Kidume kimetengeneza tabia nzuri. Huyu bwana sasa ameenda kuoa, katuma taarifa Morogoro, sehemu moja Mikese, watu wamtafutie mke. Aliwaambia nataka mke mwenye dini, lakini waliopewa wakamchomeka ndugu yao, kwa sababu jamaa kanona nona Dar es Salaam, wakamchomeka ndugu yao. Yule bwana akaenda kuoa, 6:30 kaletewa mke. Yule mke wamempamba minywele ya nini jamani? Ya bandia. Yule bwana akupata tabu, akachukua faili lake la uongozi kafungua. Linamwambia hivi, mwanamke yoyote akija kwenye ndoa siku ya ngapi? Ya kwanza anakuwa ni mtii 100%. Ila mke huyu usimwanze kablia, umwanze baadia. Si mmenielewa nyinyi watu wa pwani? Mke umwanze baadia, wengine hawaelewi. Usianze kumzini. Yaani tendo la ndoa lije baada ya nini? Mke ukimwoa sampuli hiyo akija kwenye ndoa anakuwa ni mtii asilimia ngapi? 100. Nyinyi kuna biharusi jeuri? Mabwana, kuna biharusi jeuri? Hamna. Lakini faili namwambia tena, mwanamke yote anakuja kwenye ndoa siku ya kwanza anakuwa kama skrini, remote anakukabidhi nani? Wewe. Mabwana, skrini inaweza kaigomea remote? Wanaume, skrini inaweza kaigomea remote? Ukiona skrini inaigomea remote, haina betri, si ndivyo hivyo? Au haina chaji. Kanuni ya mwanamume ukioa unatakiwa mtawale nani? Ukiona mtu kaoa alafu katawaliwa na mkewe ndani, manake hana chaji huyo. Tulia tukuchaji. Siwezi kulalamika wanawake waeleweki. Wewe ndio ueleweki. Msitafute, msitupie watu lawama wakati wewe mwenyewe ndio unastahili kulaumiwa. Umma haukai chini kusoma ndoa. Watu wakishahifadhi aya na hadithi nini, basi wamemaliza, hawataki kusikia kitu, wanateseka na makundi. Anayesema lazima atoke kwenye kundi lake. Elimu haiko hivyo. Elimu ina vyanzo vingi. Kuna watu wana elimu ya Biblia, wanakuja Wakristo wanatukana Uislamu kupitia Biblia. Mchukue shehe wa Kianswari Sunna umpeleke pale, atajibu hoja za Bible. Sasa nyinyi mnakataje kwamba elimu kila watu wanaangazao? Unamna, unakuwa kama kuku analia mayai 16, anaambiwa hayo utotoe yote, mengine tule, hamna, nitatotoa. Hamna. Matokeo anakuja kutotoa vinatoka vitoto vingapi? Mengine yote visa vipi? Ah, bahati mbaya. Acheni kung'ang'ania kila kitu. Ndugu katika imani. Kwa hivyo kidume kimeanza kumwambia mkewe, haya, mtie 100% skrini, remote kakamata, ana program, toa hiyo minywele. Atatoa toi, she, atatoa toi. Lazima atoe, katoa, anasikiliza. Mbia haya, huyu bwana kaishi na maneno matatu. Hebu tuyaimbe pamoja. Twendeni pamoja. Jitambue. Jitambue. Jitambulishe. Utambulike. Ili uwe kiongozi kwenye ndoa, maneno matatu. Kwanza ujitambue. Beba CV ya mambo mangapi? 6. Hatua ya pili ujitambulishe. Kidume kinaingia J ya pili, JJ 3, J ya pili. Anaambia mke wake, vua, katoa minywele. Tawadha, katawadha. Pale pale swala imefanya nini? Imesema anajitambulisha. Msimamo wako wa dini mke aujue siku ya ngapi jamani? Ya kwanza, usifanye kosa hilo. Samaki mkunje angali mbichi, watu wengi plania wana, labda nyinyi Unguja mnazo. Mtulie tu hapo. Cheni mazoea. Nyinyi msinizoee mimi. Kidume kile yule mwanamke katawadha pale pale, kajua ka hii serikali niliolewa hii ngoma hivi. Kaelewa. Saba yote ile kila wakicheza mechi ukifika half time ni mwendo wa qala Allahu Ta'ala qala, ni mwendo wa aya na nini na hadithi. Huyu mke anaelewa haelewi huyu? Kompyuta bado haijaingia mafaili yoyote. Ukiingiza program zinaingia ziingii? Zinaingia. Je, ndio tulivyofanya sie? Au Mungu mwenyewe anajua? Naam, ndugu zangu. Kwa hiyo mwanamume mwenzetu huyu akajitambulisha, swala ikaanza kusimama. Kila wakifika half time, mapumziko yao ya dakika 5, ziwe 10, ziwe 30, ni mwendo wa aya na nini na hadithi. Kidume kinatumia 7 kuanza kuyapanga maisha ya nini ya ndoa.
Mke anamwambia mume, kwa nini watu wengi wanaoana kidini alafu wanashindana kuishi kidini? Tatizo ni kwamba wanaokubali Uislamu kwenye ndoa hawautaki kwenye maisha. Mimi na wewe salama yetu. Anampanga mtu ambaye anautia asilimia ngapi? 100. Anaongea na skrini ambayo inaendeshwa na nini? Na remote. Remote imepata mkamataji. Ana programu, mke anamuelewa, sawa mume wangu, sawa mume wangu. Wanamaliza 7, wanarudi Dar es Salaam. Yule bwana haraka sana anafungua elimu ya uongozi, inaanza kumfahamisha wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghada wal ashi, unganisheni nafsi zenu na watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kwa hiyo mahitaji ya mke ya kwanza ni kumuingizia dini, anamuunganisha na wanawake wanaosoma darasa la dini, wanajihifadhi vizuri, wanajitambua. Mwanamume anamwambia wale kina mama wako watatu, jamani, ninawakabidhini mke wangu huyu, sitaki mke wangu amzoee mtu yoyote kinyume na nyinyi wangapi? Watatu. Wale wanawake wakamchukua yule mwanamke wakaanza naye kwenda darasani, mwaka mmoja na juzuu ngapi? 2. Tena ile imeiva, warattilil Qur'ana, safi kabisa. Akaanza kusomeshwa hadithi za Mtume wa sama darasani, mume ni nani, nyumba inakwenda vizuri. Mwaka wa kwanza, wa pili, mwanamke anazimeza juzuu. Siku hiyo mume anamwambia mke wangu, hijabu mbona ulivyovaa hapa kidogo imefunguka. Akapiga goti akasema, namshukuru Allah alonipa mume mwema kama wewe. Wallahi unanilea dini yangu, umenipeleka chuoni, nimesoma, pepo yangu iko chini ya unyayo wako. Sio kosa moja tu ulioliona. Wapo wenzangu na waona wameolewa hawaswali, japo waume zao wanaswali, wake zao hawaswali na sauti hawana, wabunge au misikitini. Wapo wenzangu wameolewa, waume zao wanaonekana misikitini, lakini wake zao hata hijabu hawavai. Hao watu namna msikitini wapo hawapo? Mke huyu anasema mimi namshukuru Allah, nimepata mume anasimamia dini yangu, alhamdulillah. Mume wangu sio kosa moja uliloliona la hijabu, hata ukiona kosa lingine unaambie. Naomba niwaulizeni wanaume wenzangu Zanzibar, mshawafikisha wanawake kiwango hicho kwamba ukimkanya moja ombe la pili, mshafika hapo au bado? Mpaka mwaka gani? Haya. Kikaendelea, mke huyu anajifungua mtoto, mtoto anaanza kuzungumza, mama ana juzuu ngapi jamani? 4. Al-ummu madrasatul ula, mwanamke ndio mwalimu namba ngapi? Kidume kinamwandaa mke, anapangua aya ya Allah inayosema inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni nani? Kidume kinapangua uadui kwa kuanza kumjenga mke. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il. Anza kwanza na mke. Kidume kinaanza kumtengeneza mke, anapangua uadui kwa mke ili mke huyu aje msaidie kulea nani? Watoto. Kidume kinajitambua, anajitambulisha kwenye familia na anatambulika ndani ya nyumba. Imesimama dini safi kabisa, nyumba haina miziki, haina nini. Mtoto anaanza kuzungumza, anamkuta mama tayari mwalimu wa kutosha, anamfundisha dua ya kuamka. Kitoto cha amka kinasoma dua, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Alafu kinamwambia mama, nimepatia. Haya ndio watoto wetu wanaamka hivyo. Nyi makandogo. Sisi sana sana akiamka kurupu mtaka andazi. Yaani akili maandazi tupu. Hapo unajua hapa baba maiti na mama huku nyinyi mko vizuri, hamna tatizo. Ila sehemu nyingine nyinyi si wajanja. Nyinyi si makandogo. Unaona, kwa hiyo kilichotokea, nyumba haina mziki, nyumba ina ratiba kwa wiki. Sikiza vizuri, nyumba ya mwanamume kiongozi ina ratiba kuanzia Jumatatu kuna jambo hili, Jumanne hili, Jumatano hili, Alhamisi hili, Ijumaa hili. Yaani nyumba ipo ndani ya la ilaha illa Allah. Ile nyumba hakuna miziki, hakuna masizoni, takataka zote hamna, ni dini tuko hewani.
Naomba niwaulizeni, chini ya mwanamume makini, kuna mwanamke mjeuri wa 100%? Kuna mwanamke mjeuri? Kulalamika wanawake hawaeleweki. Hivi sisi tunaeleweka kama kidume hiki? Mabwana, tunaeleweka. Mwanamume wa pili kafika miaka 40, watu wanamwambia mshikaji oa, umri unaenda. Ukioa ukizaa watoto utaitwa babu. Da, inabidi nioe, watu wananisema sana. Naye kaoa. Kaletewa mke 6.5, yule mke wamemvalisha minywele bandia, kaanza kumuuliza nywele zako umesuka wapi? Nzuri. Haya, swala ya saa 7 kimya. Wiki nzima hawajaswali kipindi hata hicho. Wamerudi mjini, mwanamume kaacha hela kula, kaenda zake kwenye shughuli zake. Huyu mwanamke akajikuta kama kuku hana mchunga, anajichunga. Kena jalala la kwanza akakuta kina mama wanacheza vikoba, wakamwambia wewe mjini ili upate hela cheza vikoba. Hela nitapata wapi hiyo ya kula? Piga. Sera za wanawake wa mjini, kile hela unawachiwa sema haitoshi na chenchi hakuna kurudisha. Jalala la pili kakuta wanawake wanaenda kwenye mashughuli kuomba ruhusa kwa ume zao, sio wamemuunga na yeye anaenda. Jalala la tatu kakuta wanawake wana perfume minini minini, mmepata wapi ujanja? Ukiwa na mume lazima uwe na mchepuko, wamemuunga. Jalala la nne kakuta wanawake wamwambia wewe, ili ufanye yote mambo matatu lazima wewe mwanamume ufanye nini? Si mnajua hii ushirikina, kamati ya ufundi, piga mbele kamba, nyuma kiboko, unapeleka. Hata msikitini akionekana anafunga swala bonge la mkwala, Allah Akbar. Muongo hapa tu. Nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Sasa ile nyumba imeanza maisha, iko chini ya mke, ushirikina kila kitu, dume limekuwa kama jinga. Mwaka wa 5 mtoto kishaanza kuzungumza, mama anajua singeli, anamfundisha singeli, inaga ushemeji tunakulaga. Mtoto ndo mwalimu wake ndo huyo mama. Sasa mwaka wa 5 yule bwana ameenda kijiweni, wamepita tablighi, wamemlingania, wameendelea msikitini, piga dawa, akaenda kutumia muda siku ngapi? Siku 40. Kurudi suna zote anazo. Anamwambia mke, mke wangu maisha yale sio, tumepotea turudi zizini. Mbehe ushakuwa shehe. Ehe shehe. Kenda kuiambia mitandao, jamani mwenzenu wangu kishakuwa shehe. Kaambia usikubali. Wapambe wana nguvu kuliko mwenye nini? Ndio uwepo wa wanaume kwenye majumba. Wapo misikitini wanaswali, lakini nyumba zao muda mwingi zilikuwa hazina nini? Wamekubali matokeo, wanaswali kama wabunge. Baada ya kusema hayo, mwanamume wa kwanza kafaulu kafeli. Tunamalizia muadhara. Mwanamume wa kwanza kafaulu kafeli. Kwa nini kafaulu? JJ 3, jitambue, jitambulishe. Kidume kilijitambua, akijajitambua. Ha, wanaume sisi tumejitambua kwenye ndoa? Hebu tuwe wa kweli. Ikiwa waume tumepata wake, je, kweli wake wana waume viongozi ama wana fotokopi ama wana mishabikia mpira? Nani ana programu ya nyumba hapa ya kiuongozi? Isome kwa wiki, kuna matukio. Kiama kinatusubiri tukatoe ripoti ya uchunga. Kwa staili hii hakuna kushabikia mipira. Kwa staili hii hatuna darasa za ndoa za dini ndani, hatuna shura. Tumebakia shura za kwenye vijiwe, maskani. Maskani kwenye vijiwe kujadili siasa, kujadili mipira, lakini huna kikao na familia yako. Hivi utakwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama? Allah alituteua sisi tu wachunga, kwani alikosea? Baba na Allah akakosea. Shida nini sasa? Hivi kukosa kwetu elimu ya uongozi itakuwa sababu ya kujitetea siku ya Kiyama? Kidume kimefaulu, kimeleta mke, swala imeanza. Alipokuja naye mjini, kamuingizia kwanza dini, kamlinda na mitandao haramu, na nyumba kaiwekea ratiba, mambo safi. Mwanamume wa pili kafeli, anakuja kumkunja samaki wakati ameshafanya nini? Amekauka. Haya, naomba sana niwaulizeni, msiooa mikono juu. Ambao hamjaoa mikono juu. Ehe, mnadhani mmejifunza nini kwa darasa hili? One of you can speak on behalf of others. Mnadhani mmejifunza nini? Hamsemi eh? Nimeeleweka. Kabla ya kuoa kwanza utengeneze nini jamani? CV. Hao wenzenu mnaona wameoa, wametawaliwa na wanawake hawana sauti. Hao walishajichanganya, washaingia cha kike. Nyinyi msiingie cha kike. Ya, mnanielewa? Na wale tulooa Mnadhani mmejifunza nini? Kuna maneno anasema hivi, muungwana ukianguka usiangalie ulipoangukia, uangalie ulipofanya nini. Mnadhani tumejikwaa? Tujajikwaa? Tumejikwaa wapi? Sasa nini kifanyike? Tukae shule msikitini tutafute majawabu. Na wale ambao tumeoa ndoa zimetuzingua tumeacha, mnadhani hakuna maeneo tuliokosea? Changamoto za ndoa zipo nyingi. Leo nimeigusa tu moja ya uongozi, lakini kuna elimu ya uongozi, ni zile hatua alizopita kiongozi kusimamia. Bado mambo mawili, umjue unayemuongoza na elimu ya kutatua nini migogoro. Ndio mada itakuwa imekamilika. Mada hii ni pana, ila naipiga kidogo kidogo, natumia mifano. Kwa mifano hii na kuomba ambaye hujaoa, angalia ni familia ipi sahihi, namba moja, namba mbili. Lakini wale ambao tumeoa tuache kulalamika lalamika, wanawake waeleweki. Hebu niwaulizeni wanaume wenzangu, ndoa kusumbua kwenye majumba, ni nani hasa anastahili kubeba lawama? Kwa mujibu wa darasa la leo, anayestahili kubeba lawama namba moja ni nani? Ni sisi wanaume. Hayo ndo maneno yamekomaa. Hata ukisema hamna maweza gani hayo, wewe umefeli, umekamatwa wewe. Lakini changamoto nyingi, kuna swala la wazazi kuingilia ndoa. Yapo mengi mengi, ila tutakuwa tunapiga kidogo kidogo. Mimi ndugu yenu Mwalimu Dimoso, kwa kuwa Allah amenileta katika ardhi ya Zanzibar, Sheikh Riyadh hapa amenifanyia fair, ameshanipeleka Radio Salam, juzi kanipeleka radio wapi? Adhana, na kesho Allah kijalia nitapanda radio nini jamani? Radio Nuru. Hata leo nilikuwa naongea na mkurugenzi wa radio. Unaona eh? Kwa hivyo hebu tuendelee kuiasa jamii. Mnasemaje hali za ndoa Zanzibar? Ndoa inatesa haitesi? Ndoa unatafuta mali bei kubwa, baharini umewekaweka hela, unakuja unaoa mtu, alafu yule mtu lengo la kuishi na wewe hana, mahali imekwenda, ujipange tena miaka miwili utafute mahali, unakunja ngumi kama kibaka. Hii kalaa sio kalaa hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Naam, tumalizie swala afu dakika mbili tatu na waaga ili tumalizane. Tuseme inshallah. Haya jamani.